Yes, hasta la vista kwako wewe ambaye umeamua kuchukua muda wako na kutufuatilia kwa uzuri kabisa kupitia online TV yetu. Kikubwa tu ambacho mimi nikuombe ni kuhakikisha unagusa alama nyekundu hapo chini ya dashboard yako na itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo basi moja kwa moja amini ninachokuambia kwamba tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu. Leo Septemba 6, Afrika kwa ujumla tunaomboleza msiba waliyekuwa mpigania haki, mpigania Waafrika, mpigania raia wote wenye rangi nyeusi hasa Waafrika. Na hapa namzungumzia Robert Gabriel Mugabe ambaye leo kafariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Tukio hili la kufariki kwa Mugabe kwa maradhi ambayo binafsi naweza nikasema ni uzee kwa sababu ya umri ambao alikuwa nao miaka 95, si mchezo. Mwanamuziki kutokea nchini Tanzania, Bongoland area code ya 255, na hapa namzungumzia Madee Ali, ametumia kurasa yake ya Instagram kuposti moja pia ya picha ambayo inapatikana kwenye video yake ambayo alifanya na Chege Chigunda pale nchini Afrika ya Kusini, Vuvula. Madee ameposti bandiko hilo na kuambatanisha maneno mazito ambayo ukiyasoma kwa makini unaweza ukaona kila ambacho kinahusishwa kuendelea pale nchini Afrika ya Kusini. Madee Ali amesema, mambo vipi, naitwa Madee Ali. Leo Septemba 6 mwaka 2019, kwa hiari yangu nimeamua kuzuia kuchezwa kwa nyimbo zangu ambazo nimezifanya kwenye ardhi ya South Africa, especially hashtag Vuvula, na zingine zisipigwe kwenye kituo chochote cha habari, na zaidi ikiwa ni TV, kwa sababu TV ndiyo kitu kinachoonyesha mandhari ya nchi tajwa ambayo ni SA. Binafsi nimechukua hatua kwanza kwa kuifuta hata kwenye chaneli yangu ya YouTube ambako ilikuwa inapatikana. Binafsi wakati natoka Manzese kwenda kushoot SA, plani ilikuwa ni kutangaza vivutio vya Afrika kwa ujumla, kwa kuwa imani inaniambia sisi Waafrika ni wamoja. Nimefanya hatua hii kwa sababu kuu mbili. Moja, kile kinachoendelea kwa sasa kila mtu anajua namna wa South Africa wanavyowafanyia Waafrika wenzetu. Mbili, ni kumwenzi mzee wetu Mugabe ambaye wengi wetu humu tunajua historia yake ya kumpambania mtu mweusi, yani Mwafrika, na miongoni mwa watu waliokuwa wakipigania utawala wa watu weupe uliokuwa unapambana kuhakikisha Waafrika tunajikomboa. Sitakuwa sawa kuendelea kuitangaza SA kupitia muziki wangu. Zima Kwaito, alafu emoji ya Mike RIP Robi. Hichi ndicho ambacho Madee Ali ameshare kwenye Instagram page yake.
Wako
Watu ambao wamepongeza hiki ambacho Madee amekifanya, akiwepo mwigizaji Irene Paul kwenye comment section juu ya bandiko ambalo Madee ameweka, yeye amepongeza kwa kuandika huyu ndiye Madee mwenye maamuzi mazito, akamtag Madee. Lakini pia Mimi Mars naye ameshare kwenye comment section juu ya kile ambacho Madee amekifanya.
Kimaro
Maro 571 yeye pia ameweka emoji ya moto pamoja na makofi kuonesha anaunga mkono kile ambacho Madee Ali amekifanya. Lakini pia Binam TZ yeye kaandika, Madee unazingua bana, imeshapita na wakati hiyo nyimbo, hata usipoifungia watu wameshaichoka, kwani ni ya zamani sana.
Madee
Binafsi nina muda mrefu sana sijawahi sikia ikipigwa kokote. Lakini Mwashamba Abdalla yeye ameandika nice kwenye comment section. Chino 26 hashtag hadi mimi nimevunja simu yangu ya smartphone niliyonunua South Africa. Hiki ndicho ambacho raia pia wameshare kwenye comment section juu ya bandiko ambalo Madee Ali ameshare na Watanzania, lakini pia Afrika. Lakini pia Official Bomba yeye ameandika safi sana, akamtag Madee Ali kwa kusimamia imara kupinga kinachoendelea.
kwa ujumla
Hiki ndicho ambacho raia pia wameshare kwenye comment section juu ya bandiko ambalo Madee Ali ametililika kwa siku hii ya leo Septemba 6, juu ya kuonyesha kutofurahishwa hata kidogo na kile ambacho kinaendelea pale SA, kwa wazawa kuamua kuwaondoa wageni kwa imani kwamba wageni wamekalia kile kiti kikubwa kabisa cha ajira pale nchini Afrika ya Kusini.
SA.
Uringo ni mpana pia. Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section utuambie pia maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho Madee amekifanya. Wako wanamuziki wengi wa Tanzania ambao pia wana nyimbo zao ambazo video wameshuti Afrika. Ni sahihi pia kwao wakifanya hivi kama ambavyo Madee amefanya kuonyesha ile imani moja ya kuwatetea Waafrika. Call me K0 kwenye Instagram page yangu ili tuendelee kusomana kwa uzuri zaidi na zaidi. Chao.